Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika TV 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu. Hizi ndizo habari zetu awamu hii. Naam, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anatarajiwa kujiuzulu wadhifa wa mwenyekiti wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya. Kulingana na naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe, ameweka wazi kwamba baraza la Azimio la Umoja hivi karibuni litaitisha mkutano kumruhusu Kenyatta kuondoka. Kuondoka kwa rais mstaafu Kenyatta kutoka Azimio kutaashiria hatua ya kujitenga na siasa za Kenya ili kuwa mjumbe wa amani katika ukanda wa Afrika Mashariki. Aidha, Murathe anasema kwamba Uhuru amepanda ngazi hadi katika jukwaa la kimataifa na kwa sasa atamwachia Raila Odinga wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya aweze kuongoza akiwa peke yake. Kisheria, Kenyatta hafai kujihusisha na siasa ili kunufaika na malipo kuwa kiongozi wa nchi, haswa aliyestaafu. Kulingana na sheria kuu ni kwamba mkuu wa nchi aliyestaafu hawezi kushiriki wadhifa wowote katika chama cha kisiasa kwa zaidi ya miezi 6 baada ya kuondoka mamlakani. Sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na taarifa hii kwamba rais mstaafu Uhuru Muigai Kenyatta atakuwa anajiuzulu kama mwenyekiti wa muungano wa Azimio la Umoja. Ikumbukwe kwamba kwenye uchaguzi uliopita ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni rais mstaafu alikuwa nyuma ya kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga, lakini kitumbua kikaingia mchanga baada ya muungano wa Azimio la Umoja kupoteza kwenye uchaguzi uliopita. Lakini kwa sasa ni kwamba Rais mstaafu Uhuru Kenyatta anatarajiwa kujiuzulu kwenye wadhifa wa mwenyekiti wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya. Sijui kauli yako ni ipi kuhusiana na taarifa hii yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Je, ni wakati mzuri kwake kuweza kustaafu kutoka kwenye ule wadhifa wa kuwa mwenyekiti wa Azimio la Umoja One Kenya? Naam, niachie comment yako pale chini, na vile vile kama hujashare tafadhali naomba uweze kushare, na vile vile kama hujasubscribe make sure una subscribe ndani ya Bambika TV 254 ili uweze kupata habari kemkem pindi zinapotukia. Kumbuka hapa tunakupatia habari ambazo ni za ukweli na ni za kuaminika, na vile vile tunakupatia habari ambazo zimefichika na unazipata papa hapa ndani ya Bambika TV 254.